Unajua namba za jezi kwa wachezaji zina umuhimu mkubwa sana kwenye mchezo wa soka.
Okay.
Namba za wachezaji zina umuhimu mkubwa sana kwenye mchezo wa soka. Yaani ukiangalia jezi za wachezaji mgongoni, kuna muda inaweza ikakosa jina, lakini sikose namba.
Ndio. Ndio.
Yaani kama itakosa namba basi labda wawepo mazoezini. Lakini wanapoingia uwanjani, ina sharti la kwanza mchezaji jezi yake isome huyu ni nambari ngapi.
Okay.
Kwanza hii inaweka urahisi mwamuzi anayofanya maamuzi yake. Kama akitoa kadi ajue niliyompa kadi alikuwa ni namba 7. Sio jina. Si unajua ile kadi ni ndogo. Ile kadi ni ndogo, unaweza tu kaandika namba pale, namba 7, amepewa kadi ya njano.
Kabisa.
Ili utakapomrudia tena kumpa kadi usimwangalie usoni. Unaweza ukawa na mafaili mengi, lakini akigeuka mgongoni ukiangalia ni namba ngapi, unajua tu aha, au ukisoma mbele kwenye bukta yake ni nambari ngapi, unajua kumbe hii nambari 7 imefanyaje? Imejirudia. Kwa hiyo namba kwenye mchezo wa soka ina umuhimu mkubwa. Na moja kati ya sababu kuwepo namba uwanjani, wachezaji kuvaa namba, ilikuwa ndo hiyo. Yaani usikalili majina. Kwa sababu majina unaweza kukosea. Kuna majina mengine unashangaa mtu anaita Kvaratskhelia, hilo ni jina gumu, unaweza hata ikawa ngumu kulitaja.
Ndio.
Unakutana na mtu anaitwa Donnarumma, inaweza ikawa ni ngumu kulitaja kwa sababu hata marefali wanaochezesha kuna muda wanatokea nchi tofauti. Kwa mfano anacheza Ujerumani na Italia. Refali hawezi kutoka Ujerumani wala hawezi kutoka Italia. Anaweza akawa anatoka Uingereza. Uingereza akija kuchezesha ule mchezo hawezi akawajua Wajerumani wote wala hawezi akawajua Waitaliano wote. Lakini akiangalia kwenye ule mtiririko wa namba anaweza akajua, ikawa ni rahisi sana kushika. Kwa wazee wa mahesabu na wazee wa sayansi wanajua namba ina urahisi kiasi gani kwenye kuvi-identify vitu, kuvitofautisha vitu. Sasa kuna kitu kimoja kishawahi kutokea mwaka 2008 wakati mchezaji Ronaldinho Gaucho alikuwa anatoka kwenye klabu yake ya Barcelona kwenda kwenye klabu ya AC Milan. Wakati Ronaldinho Gaucho anatoka kwenye klabu ya Barcelona, alikuwa anavaa jezi nambari 10. Jezi nambari 10 ndio ambayo alikuwa anaivaa. Sasa wakati anaenda kwenye klabu ya AC Milan, kuna mtu alikuwa anaivaa ile jezi. Na huyu mtu alikuwa anaitwa Clarence Seedorf. Huyu bwana alikuwa ni Mholanzi ambaye alikuwa anavaa ile jezi. Seedorf, kwa sababu Ronaldinho Gaucho ni mchezaji mkubwa huko alikotoka kwenye klabu ya Barcelona na watu wengi sana walikuwa wanampenda. Tukumbuke huyu ni mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or mara mbili, Mbrazil huyu ambaye ameshinda tuzo ya Ballon d'Or mara mbili, ukiachana na wakina Ronaldo ambaye ameshinda na pia mara mbili, Rivaldo mara moja, Kaká mara moja na Wabrazil wengine, yeye alishinda mara mbili. Seedorf alipoulizwa vipi akija Ronaldinho Gaucho utamkabidhi jezi nambari 10? Seedorf akasema, kwa nini nimpe jezi nambari 10 wakati ndio anafika tu? Mimi hii jezi niliipambania sana kutoka kwa Rui Costa, na yeye pia inabidi akifika hapa aipambanie hii jezi, ndio nitampa. Kwa hiyo kuna muda kwenye maisha kuna vitu vingine haviwezi vikaja kwa urahisi, inahitaji mapambano, unahitaji upiganie sana. Na hiyo ndio sababu Ronaldinho Gaucho alipofika kwenye klabu ya AC Milan pale Italia alivaa jezi nambari 80, na maana yake ile jezi alichukua mwaka wake wa mwisho wa kuzaliwa ambao ni mwaka 1980 ndio akaivaa mgongoni. Na hii ndio sababu ukiangalia tofauti na ligi nyingine zote, Waitaliano ligi yao ndio inayoongoza wachezaji wao kuwa na namba ambazo ni kubwa sana. Unaweza ukashangaa kule kuna mtu anavaa jezi nambari 99.
Aya.
Unauliza hii jezi vipi tena nambari 99? Kwa mfano Donnarumma, golikipa wa Italia, wakati yuko pale AC Milan alikuwa anavaa jezi nambari 99. Maana yake yeye alichukua mwaka wake wa mwisho wa kuzaliwa. Mwaka 1999 Donnarumma ndo amezaliwa, kwa hiyo akaiweka mgongoni. Ndio hivyo kwa wachezaji wengine wengi, wengine wana simplify vitu. Kwa mfano labda yeye anahitaji nambari 7 kuvaa uwanjani. Hiyo nambari 7 kwenye klabu ina mtu tayari, yeye anaongezea 7 mbele, kwa hiyo inakuwa 7 7 77.
Okay.